Pia wewe ni mwerevu, utakuwa unasoma, utakuwa umesoma. Ndio nimekuokoa na najua utakuwa mwerevu. Na shukuru Mungu. Enda uketi. Kwa mwingine. Habari ya leo, unaitwa nani? Ha?
Mary Ben.
Ah, nimefurahi kukuona. Wewe ni ule mtoto ambaye ulikuwa umelazwa hospitali na ulikuja nikakutibu.
Ndio.
Unasemaje?
Nilikuwa naomba.
Daktari, huona huyu mtu anaamka anasema anataka kumchinja shingo.
Nani?
Lakini hawezi ongea ule mwenye ulimnini, mwenye ulim.
Ah, huo nishamalizana naye.
Oh, sasa kuna kitu anaweza fanya.
Hakuna kitu anaweza fanya.
Sawa daktari.
Hiyo ndio tutamaliza.
Eh.
Yeah.
Eti anaapa atakata shingo.
Unasemaje?
Nilikuwa naomba unza tibu wale wengine wenye wamebaki tafadhali daktari.
Ongea na sauti. Ati unasemaje?
Nilikuwa naomba kwanza tibu wale wengine tafadhali daktari vile umetutibu sisi.
Oh, wale wenyewe walibaki wanne.
Ndio.
Ah, usikuwe na shaka, hao nimewashughulikia na nikawapeleka kwa wazazi.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power HK. Bado tuko hapa. Najua mnashangaa kwani tunataka kufanya patanisho. On my left niko na Brenda, on my right niko na Mr. Lamek. Nataka nilikuwa nasahau na kuna Daktari Mwanga ako hapa around. Acha nikuwekee hii.
Asante HK.
Karibu nipandishe cheo. Watu wangu, karibu nipandishe cheo.
Ya daktari.
Niitwe daktari. Mimi ni miguu ya daktari na masikio yake pia.
Yeah.
Daktari, jambo.
Jambo, HK, vipi?
Poa sana. Ulisema sisi tukikuja mahali tuna dominate.
Ndio, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa barakatuh. Barakatuh. Wa barakatuh.
Sitaki hata kukaa karibu na huyu.
Unataka kwenda wapi? Kaa hapo bwana.
Huyu tumemalizana.
Huyu ndiye yako.
Hakuna mtu amesema umtaki.
Huyu ndio wako.
Wewe kaa tu hapo. So daktari, ulisema in the next kama 5 minutes watoto watakuwa wanaingia.
Naam, HK. Watoto watakuwa wanakuja hapa.
Naona wenye nyumba wana enjoy huko ndani, nasikia tu kitchen nafanya chang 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 chang.
Parasa.
Sisi tuko hapa na wao.
Kwani hamjamaliza? Hamjamaliza bado? Mwende.
Eh.
Hmm? What's wrong with this thing?
Okota tu kule nayo, hakuna shida.
Kuna mingi.
Najua ulikuwa unataka kuokota.
Kuna mingi.
Madharau imepanda ngazi.
They are coming.
Mtatoka kwetu.
Imagine nyinyi ndio mtatoka.
Niko na mali bro.
Shockingly.
Usikie beba hujatoka kwetu bado. Hebu ulize shida ni
Wewe simfanye haraka muende. What's wrong with you? Si mlisema tu watoto wanakuja?
Let me tell you something bro.
Niliwaambia watoto wakuje hapa.
They are coming and before you even realize it, tutakuwa tumeshawafukuza kwa hii nyumba.
They are not coming.
You will be shocked.
Hawakuji. Watoto ni wanani?
Si mnipeke
kwani washamaliza zenye uliwekea?
Hawa wanakula kama chiliwi. Wanakula. Wako na njaa.
Hawana break.
Eh.
HK bana. Ama niletee yake.
Twende umletee ile ingine akule kama ata nini?
Hebu angalia hii yote niweke tu hapa.
Munipeni kule, munipeni kule ndio niwahurumie.
Na secretary ako wapi?
Cheki, baby.
Anasema alipoteza dunia gani?
Sijui. Ah, usiguse hiyo fridge.
Landlady ako na pesa
Huyo
Mlete kuna keki
zangu,
ukitaka vizuri,
ingine iko juu ya ile nini?
ako na finance
Juu ya ile
Nimwekee soda blend.
yangu najua,
Sawa.
au simweke soda.
my friend,
Mlete tu keki akunywe soda.
na pia kuna biashara tumekuwa
Akunywe maji.
we ulizia secretary alizikwa kwa kaburi gani?
kupiga na yeye.
So, my friends, nataka mniambie mko na plan gani leo?
Ulizia mali alizikwa.
Wewe nasi
Leo
Hmm?
unajua tunakujua na uchawi hiyo unatoa kwa mama.
Mko na Brenda? Mko na plan gani na mimi?
Tunakuletea mtoto wako muone kwa mara ya mwisho.
Plans
Yeah, princess.
Mm.
Iko sawa.
By the way, after today
ni
Kwa mara ya mwisho hao.
hautaimuona tena.
HK, unajua unajifanyanga mjanja sana. Hmm?
After today hutaimuona tena.
Mjanja sana because unafikiria sana Dr.
By the way,
Mwanga is your, I don't know.
I have God and I have Dr.
Wewe unarudi
Mwanga.
But I have my own powers.
Kibera, nyumba si yako.
You have your own powers.
We, wacha kuniongelesha.
Tutaona.
Hapa ni kwangu.
Nyumba si yako.
Ungemletea tu keka kule.
Tamani nyingi.
Rudi Kibera wewe.
Na anaweza kuwa bado anataka hii.
Bado nataka.
Sijui sasa anataka.
Unafikiria mimi nitakosa kukunywa?
Wewe najua umeniogopa sana. Umeniogopa sana. Umeniogopa sana.
Daktari, watu wanapiga kelele
Naam.
Ndio hii, tutoe hii.
kwa macho yako.
Unajua huku ni kwetu.
Unanipiga na chakula?
Hebu kaa kwanza, watuambie wanatoka.
Sisi ni watu wenye wako na pesa.
Kama bado tunaweza waachia hii tuchukue ingine.
Have money. Have money. Utakunywa.
Brenda rada.
HK, kama kuna kitu na regret is
Unatamani?
Hii life, hii life.
kukuwa na chips funga kwa maisha
HK.
Wenyewe wana admire maisha.
yangu.
HK.
HK, sikia hiyo statement.
Unaona hii maisha? It will take you decades of years
To reach there.
Kufika hapa.
to reach here.
Ati na mwingine ako hapa ana regret kukuwa na chips funga kwa maisha yake.
What is chips funga?
Mshanda.
Kitu inanifurahisha ni kwamba we have the title deed.
Only intended for a few minutes. Pochi ni kubwa kushinda biashara.
Hiyo sio, that's none of your
Umeshindia tu like one
This
business.
word, one word, one word.
guy is so bitter.
You know, mpaka
That's none of your business.
Ya Mungu ni ya kuku ni mayai.
susikie. Weka mzee.
Mwambie hata waiona hii mali tena.
Kamze.
Just forget, sahau and forget.
Mzee na nilishagonga.
Mwambie hata hawana hii mali tena. This now
Cheers.
Sasa
belongs to me. Who are
Cheers.
ananiita mzee na nilishagonga.
those? Who are those? We, usijaribu kuingia na watoto hapa.
Daktari,
Kwa nini wetu
Only princess.
daktari simamisha huyu.
rada?
Princess anaingia hapa. Princess kuja.
Daktari, mimi sipendi venye unaacha huyu jamaa anatawala ni kama yeye ni mkubwa wako.
Si mlisema si wangu. Kuja mama.
This is my daughter I was talking of.
Wow, kujeni kujeni watoto wangu.
This is my daughter.
Mzuri.
Nzuri sana.
Who's this?
This is my daughter.
Sasa kofiti.
Hello.
Karibuni sana.
Who's this? Huyu nani?
Jambo
Wapo?
Princess.
mzuri sana.
Kuja
Oh, wow.
Huyu nani?
Yule mwenye uliua.
Ndio, kunisalimia hivi
Wanakaa wapi?
Sasa.
Kuja kwanza ukae wewe.
HK, see this hug, this hug.
unapata baraka.
HK, super.
Amina.
Huu ni msichana yangu.
Asante.
Oh,
Sina nakubariki.
I thought nilimaliza story ya huyu.
my daughters.
Haya.
Come, come here, mommy.
Amina.
Come here, mommy.
Hata mimi nashukuru Mungu,
My
Huyu
sifa na utukufu
daughters.
anajua baby.
zimrudie Mungu.
Kaa hapa. Kaa hapa.
Asante sana, nitaendelea
Kuja, come here, mama.
I thought nilimaliza story yake.
kuwasaidia.
Come here.
Amina.
Kwanza watuambie wanataka aje.
Come here.
Ndio zitafunguka. Amina. Na nimefurahia kuongea na wewe.
Daktari, kwani unampea baraka siku hizi?
Ndio mimi ndio nampea baraka ya kitu ambacho utaguza hii mwaka hakitakuwa na matatizo yote ya na watu ambao wanakuonea kijicho tarudia mara saba.
Brenda. Brenda. Hautakuwa na maisha. I will
Mungu
Songa hapa.
support good to you.
akuzidishie. Yesu asifiwe. Amina.
Princess, kuja.
Yes.
Kuja.
Kabisa.
Akuje wapi?
Usikataze mtoto wangu akuja kwangu.
Akuje wapi? Karibu mama.
Princess, come.
Asante, asante.
Come.
Poa sana.
Kuja mama.
Wewe usijaribu, usijaribu kuguza mtoto yote hapa.
Hello.
Usijaribu kuguza mtoto yote hapa.
This is my own blood.
Mnamali au
Usijaribu,
HK, mnaniletea
mnashangaa venye mna
usijaribu,
watoto. Mimi natafuta mambo ya serikali.
admire life yetu jamani.
usijaribu.
Mambo vipi hapa?
Don't even usijaribu.
Toka.
Inaendelea?
This is my child.
Wachana na watoto, wachana na watoto, wachana na watoto,
This is my own child. Kwani wewe hujuangi huyu ni mtoto wangu?
HK, hebu
Hujui?
wachana na watoto,
niambie story ya secretary.
Wewe.
wachana na watoto.
Brenda.
Hawa uguzi,
Kuna nini?
Story ya secretary
Not that.
Nini imekuja
ni
Wewe, huyu sio mtoto wangu. This is my child.
wachana na wachana naye,
Chill kwanza, chill.
Huwezi nikataza kushika mtoto wangu.
wachana naye, hautamshika, hautamshika, hautamshika,
You can't. Huwezi. Huwezi.
Bro, yes daktari.
Huwezi nikataza.
Tulia kwanza, waseme wanataka aje kwa nyumba
hautamshika.
Watovu wa nidhamu hapa na mtu ataumia.
yetu.
Daktari itabidi uumize watu.
Ndio,
Shughulikia watu daktari.
sijakuja kucheka hapa.
Mimi sitafurahia kuona Brenda akivutwa mkono na watu wana.
Ndio.
HK, hii game uliplan kutoka lini?
Wewe nyamaza.
Unaninyamazisha nini?
Si uendelee kupiga Brenda.
Si unyamaze.
Unaninyamazisha wewe ni nani?
Si uendelee kumpiga.
Si uendelee kunipiga,
Kwanza.
Unanibo.
Kwanza tukae kwanza ndio tuambiwe.
By the way, unanibo.
Unajua amesema wanataka kuchukua nyumba yetu.
How comes huwezi kuuza mtoto wangu?
Kwanza that statement haifanyi nisikie poa.
Hmm? Ni nini inafanyika? Nini inaendelea?
Acha watuambie kwa. Imagine ashamaliza.
My own blood.
Ona? Ona tu. Ona HK.
My own blood. HK.
Sasa nikuja nikae na nyinyi hapa.
HK imefika wapi hapa? Hadi mtoto wangu siwezi hata associate na yeye.
Si ndio huyu unamuona?
Eh? What's wrong? Ni nini mbaya?
mwangalilie hapo.
Si ndio huyu unamuona?
Hmm? My own child, my own blood.
Ona, ona chenye imebaki tu nimpeleke salon akashukwe nywele ama anyolewe vizuri, mashavu.
Eh? Eh? Mbona mnanifanyia hivi?
Sasa hii hata mtoto anaweza smile.
Mbona mnanifanyia hivi?
Haya, ule mwenye ulisema anakufa ndio huyu.
Mbona mnanifanyia hivi?
Ulisema
Wewe
Unajua huyu?
unamuua.
utarudi Kibera.
Hmm?
Unajua huyu?
Mbona mnanifanyia hivi HK?
Si huyu ndio huyu
Kwako ni Kibera.
Bro, mimi nilikwambia utulie, mimi nitakusaidia.
unataka kufa? Si ndio huyu? Ona,
Ukiendelea kupandisha kiburi, nitakukatakata na kumaliza.
ona. Simama mama, simama.
Simama kidogo.
Huyu ndio ule ulisema
Nimalize.
Ulisema ati ni maiti.
Yeah.
maiti, ndio huyu.
Huyu ndio huyu anatembea.
I will make sure that she is dead.
Ona vile ana glow. Ona my friend, mtoto ana glow na nahakikisha
Nitahakikisha atakufa. She will die.
HK,
ameingia shule,
She will die.
anafaa apelekwe Mathare.
Wewe nyamaza, wewe na hiyo kitambi yako ndio unapelekwa
nahakikisha ameingia shule. Kaa hapa mama.
Hayuko sawa.
Mathare. Kuongea
Haya,
Eh, wewe ndio uko
mingi yenye
Fikiria
sawa.
haisaidii.
na wewe za kipara,
Wewe ndio uko sawa.
Ule mwenye ulikataa ndio huyu anatembea.
ule kiwete mwenye ulikataa ndio huyu, unamwona?
Hebu simama kidogo. Simama kidogo aone.
Ndio huyu. Ni vile sijatoa nywele, sijamnyoa kwa sababu daktari
Simama, simama.
HK, sikukataa mtoto.
aliniambia kwa nywele niwache kwa HK.
Umwache kwanza
Huu mtoto daktari aliniambia nisijaribu kushika nywele yake kwanza,
mpaka amalizane na shughuli zake.
niwachane nayo. Daktari akinipea go ahead, mtaona nimetoa nywele.
Daktari, kwa nini hutaki anyolewe nywele? Acha nisikize daktari anasema nini. Daktari, hautaki ama wewe mwenyewe unajua vitu zako.
Naam, HK. Ah, hiyo nywele ikae hivyo kwa mwezi moja ndio nyolewe.
Daktari, mwezi.
Ndio.
Lazima amalize mwezi.
Daktari, si ungesema hata siku moja.
Hapana, amalize mwezi ndio anyolewe.
Atanyolewa, sio hata kusukwa.
Ndio.
Daktari, kunaweza kuwa na uwezekano wa if kama Mungu anaweza saidia kwa haraka, kwa sababu nilikuwa nataka kama ni mzuri Monday huyu mtoto aende shule.
Yeah. Ndio.
Anafaa kwenda shule daktari. Sio kusema mwezi daktari.
Anafaa kuenda shule na nywele yake iko mbaya
Na
Mnapeleka maiti shule.
sana.
wewe unarudi Canada yako lini?
Daktari, si utufanyie
Mnapeleka maiti
Hiyo
kitu na siku
shule.
usijali.
mbili ama hata siku moja.
Uende usafishe rada.
HK, mnapeleka maiti shule.
Yes. Huyo sio maiti, wewe ndio maiti.
Zitaenda shule.
Mnapeleka maiti shule.
Wewe ndio maiti.
Na wewe utarudi Kibera, nyumba si yako.
In my own house. In my own house.
Wewe ndio maiti.
Hamwezi kuja hapa kunilecture in my own house. This is my house.
Na wapi secretary?
Our own house.
Wewe.
And I need my money bwana.
Secretary sisi tunamtoa wapi? Uliza, ongea na daktari. Kuja, kuja hapo waambie daktari akupee secretary. Yeye ndiye alimficha asubuhi nilimuona.
Brenda,
Kuja.
Yes, daktari.
Me, I'm okay bro. I'm okay.
Hiyo kumnyoa na kumshughulikia.
My life inaendelea.
Ah, funga mdomo utasikia jambo la maana.
Sawa, I'm okay. My life inaendelea. Wacha kuniuliza story ya secretary.
HK, siwache huyo mtu akuwe bubu, nimechoka.
Ndio huyo daktari.
HK, siwache mtu akuwe bubu sasa, ama tumalizie tu.
Ati?
Daktari, tafadhali, nimeomba tu msamaha. Nimeomba unisamehe.
Brenda,
Yes, daktari.
hiyo kumnyoa mfanyie kesho.
Asante daktari.
Hizo vikwazo nimezitoa.
Asante daktari.
Ya, umesema ataenda shule.
Yes, daktari.
Sawa, umnyoe kesho.
Yes, daktari.
Pili, nimefurahia sana kuona watoto wako wamekuja kwa hii kikao na sasa wako na afya na wengine wamepona na nimefurahia.
We, nani alikuja kutoa dini?
Yes, daktari.
Bosi. Nani alikutoa?
Uncle HK.
Urudi huko.
Mwambie tena kwa sauti. Nani alikutoa?
Urudi huko. Nani alikutoa usi?
Uncle HK.
Eh, utarudi huko.
Na Uncle HK ndio huyo amekaa hapo.
Utarudi huko.
Fanya kenye unataka.
Kazi yako ni kuharibu mambo za watu.
We bro, wacha kunikaribia.
How do you use kids for rituals?
Haya, uliza huyu nani alimtoa kwa boma
Utarudi huko.
Uliza huyo.
yako akifua.
Naye usaidia ukifua.
Uncle HK.
Ako wapi huyo Uncle HK?
Lakini HK wewe unajua unaharibu vitu za watu sana.
So what will you do? What are you planning to do next? Ni nini unaenda kufanya?
Hata huyo naweza mtoa nikitaka.
What will you do?
Ati?
Huyu.
Jaribu.
Haya, na wewe
Hebu mwambie jaribu.
Angekuwa ni mtoto.
Ah, just try.
Hebu mwambie
mwanaume
Just try.
jaribu.
Just try.
wa meno kubwa,
Hebu
This my wife now and I'm doing okay.
uliza huyu. Uliza huyu wako
Very okay.
sitakangi
Yeah.
ni nani alimsaidia?
kukuonyesha dharau.
Mimi mambo ya secretary
Mimi
Wewe
mlishampoteza
nilikwambia
Nimuulize.
yote, hakuna kitu changu alienda nayo.
si kazi ya jogoo kulinda mwanawe.
Kila kitu niko nayo.
Hiyo ni kazi ya kuku.
Wacha niwaambie, mnafanya zero work.
Mimi nikupea wewe ulinde.
You are doing zero work, daktari.
Nikupea mpaka nikulindie.
So ukae chini basi.
Fanya aje? Nikupee kazi, unifukuzie huyu mtu hapa.
Unafanya nini?
HK, you are doing zero work. Eh, mmepoteza secretary, hakuna kitu ameenda nayo. Title deed niko nayo.
Najua that is why daktari amedeal na yeye juu kila kitu.
Niko na kila kitu.
By the way, you know what happened? Daktari told me
Niko na kila kitu.
Yeah.
this guy after amejua secretary ako na pesa, akamshika close secretary akamuingiza kwa hizo vitu alikuwa anafanya.
Mimi vitu zote nilichange kwa jina yangu.
Secretary ndio alikuwa mkubwa. After hapo akamconvince juu yeye ni bwana achukue kila kitu ikuwe under his
Sawa.
Yeah.
Mimi sio mtu mjinga.
name.
HK.
Juu ya mapenzi.
Sasa in as much as juu ya mapenzi.
HK
Mimi sio mjinga.
Yeah.
asiwadanganye.
Mimi sio mjinga.
Secretary tumekuwa naye for the past 3 years.
But you are
Saa hii ako wapi?
Hii boma ile siku tulikuwa tunaandikiana, yeye alikuja kama third party, mtu ya
ako wapi saa hii? Bana baby, ngoja.
Mtu ya
kuona witness, unaona?
Hebu ngoja we, tulia.
Lakini
We uja
Unajua vitu zote
niko na
wewe
unaongea, secretary, hii ni sister yangu.
experience kazi, unaona?
unaongea past things. You
what I'm trying to say is,
Acha kushinda umeongea tu mingi.
are talking past tenses.
Unaniambia nini dada yako na nimemzalisha?
Usikaribie,
Unaniambia nini?
Hata kama ulimzalisha, jua aje, she is my sister and I know her more about you.
usikaribie.
So keep quiet.
Daktari, hebu ongea na hii ndugu yako.
Simuendelee kupigana.
Nimesema sitakuwa mchezo.
Simtoe hizi vitu zenu hapa basi. Kwani mnataka sisi
HK,
Toeni hizi vitu hapa juu nitazigonganisha zipasuke huko.
tujiangalie?
Hapa ni kwangu.
Mnataka hasara?
Hapa ni kwetu.
Mnataka hasara?
Hapa ni kwetu. Eh, kwani hizi ni pesa ngapi?
Toa hizi vitu hapa.
Brenda,
Hapana, hizi
Yes, daktari.
Niko na mingi sana.
Mimi sipendi kuona masila.
HK,
Yes, daktari.
nilisema hawa watu sitakuwa nawapea chance yoyote.
Sawa daktari.
Naona ni tena
Wacha niwasaidie kutoa.
na usiende kuongeza ingine huko ndani.
No, usiingie huko.
HK,
Ama asiende huko, si ndio?
Haya, mtoe hapa basi. Hizi vitu zita mtu sisi ndio hawa.
Usiende huko. Kwani mfanyikazi wangu?
Daktari ukuje
Daktari, nilikuwa nakuomba ushughulikie hao watoto, alafu juu hii nyumba ni yangu, waende kwa room
nilisema ndio.
Niwe ni yangu.
tumalizane na hao wanaume.
Room gani hiyo?
Room gani? Room gani?
Brenda, umejua hii nyumba leo.
Hawa chokora wanaenda kwa room gani?
Sawa?
Eh?
Eh? Hawa chokora wanaenda kwa room gani?
Eh.
Sasa HK,
Wasijaribu hata kutoka hapo penye wameketi.
Watoto waende room kwa nini?
Wakitoka ni
Kufanya nini? Nyumba gani?
Kwani wanataka
Huyu mwanaume,
We. Hii nyumba tumeishi hapo for long.
na huyu mwanamke naenda kuwanyamazisha tu
so watoto wanawazuia.
Warudi mahali wametoka.
saa hii, hawataongea tena. Ndio hiyo, wataongea, huyu wataongea
mpaka tumalize ni leo.
mpaka tumalize sasa, sababu nimesema sitakuwa nawaweka.
Daktari, Mimi nataka ukuletee nini ya kuwashughulikia watoto?
Yeah. Na hawa watoto hakuna kitu ambayo leo nitakutuma. Nataka waongee waseme pale walikuwa, alafu nitawakinga tu na maneno zangu.
Utawaombea daktari?
Nitawaombea, nitawakinga.
Na secretary.
Sekretari ya nini?
Sasa acha une tunamalizana naye tena saa hii.
Huyu kwanza natamani umpee adhabu Ametusumbua sana.
Ndio hiyo tu. Hiyo nimemshika tu hapo hivyo. Hawa watu nitakuwa naonana nao macho kwa macho,
Kumbe unakuwa mdamu.
macho kwa macho.
Mimi nimekuguza.
Brenda, hawa watu nitakuwa tunaonana nao macho kwa macho, hakuna kuwaweka.
Ndio daktari. Ndio daktari.
Yeah.
Unaona unaona huyu mwanamke huyu.
Hakuna kuwaweka.
Wewe hata unipe hata uweke gold ndani ya hiyo kitu sitaki.
Macho kwa macho.
Daktari.
Nimesema na narudia, pale imefika, hawa watu tutakuwa tunaonana nao macho kwa macho.
Daktari huyu ameenda kunyamba ameenda kufanya nini?
Tebu mwangalie.
Daktari tuendelee.
Naam, HK. Sasa hawa watoto nimefurahia sana, naona wako wazima.
Yes, daktari.
Nataka tu kuwakinga na ni wabariki.
Daktari, naona leo sauti yako iko chini. Kwani daktari kuna mtu amekutishia? Hizi vitu za huko zinakuogopesha daktari?
Hapana.
Nasikia unaongea tu.
Nini itaniogopesha HK?
Ah, wanawake chukua wapi?
Nichukua wanawake. Nipeleke wapi? Daktari amekuja bila nguo anasema nichukua wanawake.
Kuja leta hii kitambi tuone, leta hii kitambi. Unajua kuna watu wako nje ya nchi na wamekaa sana bila kuona hii kitambi kama hii. Kuja hapa, kuja hapa uonyeshe watu hii kitambi. Karibia hapa. Sijui kama mnaona hii tumbo.
Daktari. Daktari.
Ah ah.
Daktari.
Please.
Naam,
Kuna kitu nilikuwa naomba.
ndio, ndio,
Watoto wako hapa. Tungemaliza watoto, huyu mtu fiche hata kama ni kwa choo.
ndio. Acha akae hapa na
Unajua pia kuna mtoto wake daktari namwangalia tumbo.
ndio.
Eh.
Sawa sawa
Apewe adhabu aende alambe lambe choo.
sawa sawa.
Huyu apewe adhabu ya kulamba choo watoto wake.
Mbona hajikuni vizuri daktari?
Kwa sababu ya watoto nitamguza na ataenda kwa choo pale HK amesema.
Daktari, weka hiyo.
Ndio hiyo, toka hapa, aende afungue choo alambe na huko ya HK.
Lambe lambe choo. Daktari. Yes, daktari.
Nimesema huyo mtu aende alambe hiyo kitu ambayo alikuwa anaenda kulamba choo. Sasa hizo mapepo zako mapepo,
Daktari, kwani leo daktari leo umevaa nini kwa miguu?
shikia chana hizo mapepo za hawa watu najua ziniwezi.
Eh, sawa.
Ndio,
So daktari, shughulikia watoto.
ndio nataka, ndio watakuwa wanakuja hapa basi na wabariki.
Tuchukue nyumba tuende zetu. Eh, itakuwa vizuri daktari.
Naam,
At least though people should see what you are doing.
sawa sawa,
Eh, asante sana daktari kwa kukubali mwito.
asante.
Haya. So wa kwanza akuje ama wewe mwenyewe unajua order yenye unataka wakuje daktari.
Yeah. Kuja tu hapa. Habari yako? Unaitwa nani?
Princess.
Princess. Umeokolewa, ukiokolewa ulikuwa wapi?
Kwa kijiji.
Kwa kijiji.
Ndio.
Unajua mimi pia nimehusika sana kwa kukusaidia. Sijui kama unajua hivyo.
Hawezi jua daktari juu hakukuona.
Ndio.
Yeye ananijua tu mimi na Brenda.
Sasa
Huyu ndo alikusaidia.
ndio.
Sawa. Eh, uliniona mimi lakini yeye ndo alitutuma. So yeye ndo alikuwa anafanya hii mambo yote behind the back. Sawa?
Ndio. Nimekuita hapa ili nikubariki. Sijui kama unanielewa.
Kuelewa.
Ndio, nataka nikubariki, nikutoe nuksi zote na nikukinge. Hii salamu tu hivi imetosha. Hii salama ni baraka. Sijui kama unanielewa.
Kuelewa.
Nataka uende shule na naona utakuwa daktari. Unafurahia?
Kama wewe daktari.
Ndio.
Ndio.
Kama wewe
Si kama mimi daktari atakuwa anahudumia wagonjwa ya naona huyu mtoto akipita, naona pia ni mwerevu, akifanya mtihani atakuwa anapita.
daktari wa kudunga sindano. Oh.
Namrudishie uelevu na nambariki, nimemkinga kuanzia leo, hakuna mabaya itamfanikia
Amen.
kwa jina ya Yesu
Amen.
Amen.
na kubariki.
Sasa ndio uketi.
Asante.
Huyu mwingine akuje. Habari. Unaitwa nani? Oh, Angel Malaika. Wewe ndio ule mtoto ambaye uko unaweza kutembea alafu nikakusaidia, si ndio?
Asante.
Unasemaje?
Asante.
Si nimekuita hapa nikuje nikubariki. Si unasikia? Nafanya nini? Nakubariki. Alafu nataka kukukinga. Ukienda shule uende ufanye mtihani upite. Naona pia wewe ni mwerevu. Utakuwa unasoma. Utakuwa umesoma. Ndio, nimekuokoa na najua utakuwa mwerevu. Na shukuru Mungu. Enda uketi. Huyo mwingine. Habari ya leo. Unaitwa nani? Ha?
Mary Ben.
Ah, nimefurahi kukuona. Wewe ni ule mtoto ambaye ulikuwa umelazwa hospitali na ulikuja nikakutibu.
Ndio.
Unasemaje?
Nilikuwa naomba.
Daktari, huona huyu mtu anaamka anasema anataka kumchinja shingo.
Nani?
Lakini hawezi ongea ule mwenye ulimnini, mwenye ulim.
Da, huo nishamalizana naye.
Oh, sawa, kuna kitu anaweza fanya.
Hakuna kitu anaweza fanya.
Sawa daktari.
Hiyo ndio tutamaliza.
Eh.
Yeah. Unasemaje?
Eti anaapa atakata shingo.
Nilikuwa naomba unza tibu wale wengine wenye wamebaki tafadhali daktari.
Ongea na sauti. Ati unasemaje?
Nilikuwa naomba kwanza tibu wale wengine tafadhali daktari, vile umetutibu sisi.
Oh, wale wenyewe walibaki wanne.
Ndio.
Ah, usikuwe na shaka, hao nimewashughulikia na nikawapeleka kwa wazazi wao. Nasema hivi, wazazi wao wakikubali wachukue video, tutaenda na HK, tutaenda na wewe ili watu waone. Najua venye niliwashughulikia wazazi walikataa wasichukuliwe, lakini naomba Mungu Watasaidika.
Watasaidika. Daktari anani point huyu mtu.
Huyu HK achana na yeye.
Yule hakuna kitu anaweza fanya.
Ya, usimpatie inaitwa attention.
Oh, sawa.
Oh, achana na huyu.
Sawa daktari.
Sasa nakubariki, hakuna mabaya yatakayotokea kwa maisha yako. Naona utaendesha ndege, sema amina. Ya, naona utaendesha ndege. Utakuwa mwerevu, usome na bidii. Unasikia? Usome na nini? Na bidii. Masomo ndio kila kitu. Ukitaka kufukuza umaskini, sema unasoma. Ukitaka kufukuza umaskini, Unasoma masomo.
Soma masomo.
Ukuwe mtu katika hii nchi na ujenge taifa. Na ukuwe mtiifu, usikize mzazi wako. So unaambiwa obey ya, na Mungu atakubariki. Pia nimekukinga, hakuna mabaya yataacha kutokea. Nimekufungua, sema amina. Ya, na Yesu anakupenda. Unapenda Yesu? Asante. Amina. Sawa. Sikia, hao ni watoto wazuri sana. Ya.
Daktari, kuna vita hapa. Bro, unataka kupiga nani? Unataka kunipiga mimi? Hauniwezi. Daktari amekuja na visu. Haya, ati bibi yake anampea shiko mkono apigane.
Ndio.
Anatamani kuongea lakini wapi?
Haizi ongea HK.
Yes, daktari.
Stakabadhi ziko hapa kwa nyumba na nitarudisha.
Ni wakati wa stakabadhi.
Ndio.
Wow.
Na pia nataka huyu auntie aongee. Auntie, sijasikia sauti yako leo. Aongee kitu kuhusu hawa watoto. Auntie, sijasikia sauti yako.
Yes.
Nimebariki watoto, nimewakinga, nimewatoa nuksi.
Daktari, nataka kupiga huyu jamaa round kicks. Nataka vita na Kama ni mwache.
Muinue. Ah, muinue round kick.
Round kick.
Yeah. Muinue. Hakuna kitu anaweza fanya. Eh.
Nipige. Daktari amenipea nguvu.
Akikuja hapa sijui kama umeona ana heshima kuongea. Kuongea Brenda.
Yes, daktari.
Sijui kama unaona hii kitu.
Naona.
Yeah. Brenda, Hii nyumba yako pia inarudishwa.
Yes, daktari.
Ah, huyu alikuwa amesema itarudishwa, lakini sasa hawezi ongea. Yeah.
So daktari, Si hawa watoto tungewaweka mahali watulie vizuri, tujadili mambo mengine. Daktari, kwani wanataka kupika?
Hao watoto wa HK, hii nyumba ni yangu.
Ni yao.
Ingieni kwa bedroom.
Kuna ile bedroom ilikuwa kubwa kubwa huku ndani. Kujeni waoneshe.
Ingieni kwa bedroom. Ingieni kwa bedroom.
Mbona wamekuja na masahani daktari?
Ingieni kwa bedroom. Ingieni kwa bedroom.
Mulale kwa hizi vitanda, hizi vitanda ni zenu. Sawa? Kuna mtu atawaambia kitu. Director wangu, leo wamuulize venye wanalala. Hawa laleni hapo. Mtu atuambie. Pale.
Hapa.
Oi. Laleni hapo mnalala. Sawa.
Toka hapa.
Daktari. Daktari. Daktari kuja.
HK.
Daktari kinaumana huku amekuja na masufuria.
Kuna kitu nitafanya hapa.
Daktari, adhibu hawa watu wawili.
Nitafanya. Huyu geuza hata paka.
Hii michezo imekuwa too much.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Huyu amekunywa yake ameenda zake.
Ndio mwingine nilisema sitawapatia kichance. Huyu ataanza kutoa sasa nguo akuwe wazimbo. Atatoa nguo sasa.
Kaeni hapo mlale, sawa? Hii ni nyumba yangu. Ni nyumba ya anti, sawa? Kaeni mlale na msikuwe na uoga wote. Sawa? Msikuwe na uoga wote, naingia jikoni niwatayarishie kitu mkule. Sawa? Si mnaona niko na mali mingi.
Naam.
Tulieni na kila kitu inaenda kuwa sawa. Okay? Thank you mama. Thank you. Thank you.
Kazi yangu inakuanga kusaidia.
Daktari, naona bado wanazunguka huko na mavitu.
Mnatoroka nini?
Ndio.
So daktari, I think now it is time we have a watu wazima talk.
Naam. Ndio kai pande ingine.
Mambo ya stakabadhi daktari, si ndio?
Ndio, ndio.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Wacha tushughulikie mambo ya title ya hii nyumba, title ya hii land mahali ipo.
Ndio.
Kama kuna kitu yoyote ingine kuhusu hii nyumba, tuipata daktari, ndaomba ule mwenye alikuwa analamba choo unaweza muweka sawa.
Kabla hujamaliza. Sawa sawa.
Walete wote hapa.
Ndio.
Hey, daktari amekuja bila shati. Oh, ulisema atatoa nguo, kwani ilikuwa serious? Jamaa hana la kusema. Ni wakati wa title daktari.
Ndio. Ndio.
Ningeomba wakati wa title umweke sawa. Weka kila mtu sawa, waone ikienda.
Ndio, lazima niwarudishe.
Daktari anataka kumwagia.
Ndio.
Daktari, tunarudisha wakiona na wakiwa sawa.
Ndio. Ya mchana peupe.
Peupe.
Ndio.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Wewe kunywa tu shiba. Hakuna mtu ana shida na hiyo. Subscribe, like, comment and share. Let him do whatever he's doing. Mwingine hapo nyuma anakoroga sijui ni maji. Daktari, kumbe unaweza fanya mambo ya daktari anamwagia maji sasa. Daktari.
Wewe ni umeshakuwa wazimu. Ushakuwa wazimu.
Mwingine anakunywa soda, mwingine anachota maji kwa mgongo wake.
Si mngechota maji ya sewage mkunywe.
HK, acha niwarudishe uone stakabadhi ikienda.
Warudishe sawa, stakabadhi. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane next time tukiwa tunapokea dokumenti live bila chenga. Jamaa wetu akiwa normal kabisa, ajionee ndio ajue kwamba Dr. Mwanga sio mambo tu. Dr. Mwanga ni mwanga. Na kweli analeta mwanga. Brenda, mambo
Yes.
Alafu pia ndio.
ni live.
Watoto wangu tayari wako kwa bedroom wanalala.
I am watoto wanalala.
Yeah.
So short, yes daktari.
Alafu HK kuna jambo ningetaka kusema.
Yes daktari.
Kuna watu wameanza kuiga jina yangu. Sijui kama umeona.
Nimeona daktari.
Ndio.
Siwapea adhabu hata wao.
Ndio nitawadhibu.
Hebu ambia watu waende.
Ukitaka kunipata unanipitia through HK Shows kwa nambari. Pia unapiga unahakikisha kwamba unaongea na HK. Kuna watu wameanza kufananisha jina zangu. Ndio. Wameanza
Nimeona daktari. Sitaki kuwataja lakini nimeona guys.
Ndio.
If you are calling HK na usikie HK anakuambia ati uni text, hataki kuongelesha kabisa kabisa, sisitiza unataka kuongea na HK kwa sababu kuna uwezekano ukapigia mtu mwenye sio HK alafu akudanganye ati yeye ako na Daktari Mwanga.
Ndio.
Uongo.
Ndio.
Daktari Mwanga ni mmoja peke yake,
Ni moja na mtu hawezi nifananisha.
na mtu ambaye anaweza kuunganisha Daktari Mwanga ni mimi.
Ndio.
Hao wengine wote wanajiita na majina za Daktari Mwanga ni fake.
Fake.
Ndio. Ya pili, mimi napatikana kwa HK na Honest Show.
Yes daktari. Honest Show peke yake.
Napatikana, narudia, napatikana kwa HK Shows na Honest.
Shows, Honest Shows.
Ndio.
Hizo zingine zote ni propaganda.
Ndio.
Huyo sio wewe.
Yeah. Nyota yangu imeng'aa.
Watu wangu,
Ukiona nyota iking'aa lazima nyoka zitokee.
watu wanaanza kutamani
Ndio. Yeah, kuna watu wamenishaniambia.
Lakini daktari unaweza wapea adabu moja moja, but cha umuhimu ni tumeambia watu live wamesikia, Daktari Mwanga ni mmoja na ni wa HK Honest.
Yeah. Ndio, ndio, ndio. Na honest show.
Kukitokea ingine mimi HK nita announce ama daktari will announce.
Ndio,
Lakini huyo mwingine anajidanganya huko ati yes ni nani nani nani, fake.
ndio. Akipiga simu athibitishe.
Umeongea na HK ndio upate mwanga, ama umeongea na Queen ile Honest Show.
Ndio, ndio, ndio.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment, share. Tupatane in the next video wakati tunapokea documents za hii nyumba na tuweze kutamburuka. Daktari, I believe kesho jioni tuna Nairobi.
Naam.
Si ndio? Baada ya kupata documents daktari, si tunarudi Nairobi?
Yeah.
Lakini si kuna watu ambao tulikuwa tuwapatane nao wa Mombasa,
Tunapatana na wao. Tunapatana na wao leo, wengine kesho, lakini tukimaliza kesho kutwa
turudi Nairobi.
Nairobi. Lakini kama nafasi itaruhusu, bado tutaendelea kukua huku within.
Ndio, ndio.
Watu wangu nawapenda sana. Mkinipatia kazi ya huku, mimi nitafanya. Sio lazima nikae Nairobi, lakini ya Brenda bado hatujamaliza.
Bado.
Huku Mombasa kitu mali yako yenye iko huku ni kama 40%.
Yeah.
Tumesha recover. Tukichukua hii tutakuwa tumeingiza 40.
Yeah.
Nairobi imeshika kitu kama 50 bado, alafu kuna 10% yenye iko outside Nairobi, it is not even in Mombasa.
Bado. Yes.
Daktari Mwanga will handle all those. Kitu na delay mambo yako ni vile kwamba kuna vitu mingi, lakini inatokea ingine.
Ukijaribu hii ingine imeingia, ukijaribu hii ingine imetoka.
Si nilikwambia?
Lakini cha umuhimu ni kwamba daktari anaenda akimaliza kila kitu.
Ndio.
Watu wangu napenda sana, subscribe, like and share. Bye bye for now, tupatane in the next video. Love you all wangu.